Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC YALIYOMO. Viongozi kutoka Misri, Ethiopia na Sudan wakutana kuhusu mzozo wa siku nyingi wa ujenzi wa bwawa pembezoni mwa mto Nile. Kulikoni? Baadaye, riba katika benki za Kenya bado ni kitendawili. Ni namna gani shughuli za mikopo zinaweza kuathirika? Alafu kisha benki za Liberia zaishiwa na fedha, huduma muhimu za kwama. Nchi inajikutaje katika hali kama hii na inajinasua vipi? Tunaangazia moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya. Hujambo popote ulipo, natumai huna neno. Karibu katika toleo la leo. Haya ni makala ya habari za biashara zinazokuhusu. Tunakupa uchambuzi na mahojiano ya kina ya taarifa hizi kutoka barani Afrika na kimataifa. Langu jina ni Lynace Mwashighadi. Mawaziri kutoka Misri, Ethiopia na Sudan wanakutana leo hii mjini Washington DC, Marekani kuzungumzia mzozo wa ujenzi wa bwawa kubwa pembezoni mwa mto Nile. Bawa hilo linalojulikana kama Grand Renaissance Dam lilijengwa kaskazini mwa Ethiopia na linatarajiwa kuzalisha megawati 6,000 za umeme. Hata hivyo, Misri inasema mradi huo utatatiza mtiririko wa maji yake. Mzozo wa sasa unahusu mipango ya Ethiopia kuanza kujenga ama kujaza maji katika bwawa hilo. Ethiopia inataka kutekeleza hilo katika muda wa miaka 4 huku Misri ikipendekeza kipindi cha miaka 10. Asilimia 85 ya maji yote yanayotumiwa nchini Misri hutokana na mto Nile. Ujenzi wa bwawa hilo la dola bilioni 4 umecheleweshwa mara kadhaa na haijulikani iwapo utakamilika mwaka ujao kama ilivyopangwa na serikali hiyo. Kwa sasa naungana naye mwanahabari wa BBC Emmanuel Igunza ambaye ameishi na kuripoti kutoka Uhabeshi na pia ametembelea bwawa hilo. Karibu katika Mitikasi Leo.
Asante sana.
Bwawa hili lina manufaa gani kwa nchi ya Uhabeshi?
Na mwanzo kabisa ukiangalia uchumi wa taifa la Ethiopia unakuwa kwa kasi zaidi barani Afrika. Na ili kujiendeleza kiuchumi, Ethiopia imeanza kujenga viwanda vikubwa kote nchini ili kutoa nafasi za ajira kwa vijana ambao wengi hawana kazi. Na kwa hivyo viwanda hivi vitahitaji nishati, vitahitaji nguvu za umeme, na bwawa hili la Grand Renaissance linatarajiwa kwamba litaweza kukidhi mahitaji ambayo yanahitajika katika kuendeleza viwanda hivi. Pili ni kwamba asilimia 70 ya wakazi wa Ethiopia hawana nguvu za umeme katika nyumba zao, na kwa hivyo Ethiopia inatarajia kwamba baada ya kukamilisha mradi huu itaweza vile vile kutatua suala la kukosa nguvu za umeme katika taifa hilo.
Misri mbona inaonekana kupinga mradi huu kwa nguvu?
Na itabidi urejee katika historia kwamba kuanzia miaka ya awali Misri imekuwa ikitumia kuna mikataba ambayo iliwekwa ya kikoloni ambayo iliipa Misri udhibiti mkubwa wa maji ya mto Nile. Na hivi sasa baada ya kuanza ujenzi wa bwawa hili, Misri inaona kwamba mtiririko wa maji katika maeneo yake inategemea kwa ukubwa kwa asilimia takriban 90 maji ya mto Nile, na inasema kwamba iwapo mradi huu utaanza kutekelezwa basi viwango vya maji ambavyo vinaingia katika maeneo mashamba ya Misri itapungua kwa kiasi kikubwa na kuathiri uchumi wake.
Kikao cha mazungumzo kinafanyika Marekani. Bara lingine la Afrika lingeweza kufanya kikao hiki?
Swala kubwa hilo. Ukiangalia mwanzo kabisa ni Rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi alitoa wito baada ya raundi za mwisho za mazungumzo kufeli. Alitoa mwito kwa jamii ya kimataifa kuingilia kati, na hasa aliomba Marekani na Benki ya Dunia kuingilia katika mzozo hii. Ndiposa kwamba tumeona Wizara ya Fedha ya Marekani imewaalika mawaziri hawa kuweza kuongoza mkutano huu, na tunatarajia kwamba kulingana na ushawishi ambao Marekani iko nao katika uchumi wa mataifa haya mawili, huenda basi wakalegeza misimamo yao migumu na kuweza kupata nafasi moja na kuendelea katika kutekeleza mradi huu bila kuathiri taifa lolote katika yale maazimio iliyonayo.
Shukrani Igunza.
Asante sana.
Kwa sasa tutupie macho taarifa za kimataifa kuhusu biashara, ambapo gharama za kukopa fedha nchini Kenya huenda zikaongezeka kufuatia kuondolewa kwa mjadala wa riba ulioanzishwa mwaka 2016. Bunge la nchi hiyo limeshindwa kuidhinisha mswada huo ili uwe sheria. Pendekezo hilo lilitaka kiwango cha riba za benki nchini Kenya kupungua ili kuwanufaisha wateja.
Kundi la wafanyakazi wa serikali limeandamana nchini Zimbabwe kumradhi, kutaka ongezeko la mishahara. Nchi hiyo ina kiwango cha juu cha mfumuko wa bei duniani, huku wafanyakazi wa serikali wakilipwa kiwango cha duni sana cha mshahara. Siku ya Jumanne, serikali iliwatimua madaktari 77 walioanzishwa migomo mbalimbali kwa kipindi cha miezi miwili iliyopita wakihitaji nyongeza ya mishahara. Alafu Angola imetangaza kuungana na makampuni matano ya kimataifa kufanikisha mradi mkubwa wa uzalishaji gesi asilia katika moja ya sehemu zake kubwa za uzalishaji. Mradi huo unatarajiwa kugharimu zaidi ya dola bilioni 2 ukitarajiwa kuanza uzalishaji mwaka 2022. Gharama zake zitagawanywa kwa makampuni haya kulingana na idadi ya hisa zao. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakaangazia hivi punde ukosefu wa fedha katika benki za Liberia, kiini chake na suluhisho. Na pesa ni kama maua, unaweza kupata leo na kesho ukakosa. Taifa la Liberia kwa sasa linakumbwa na mgogoro wa kifedha huku kukiwa na ripoti kwamba benki zote nchini humo hazina fedha. Sasa raia wa nchi hiyo wametoa wasiwasi wao katika mitandao ya kijamii. Mmoja anasema nchi haina pesa, hatuwezi kutuma kutoa pesa, hakuna uhamisho wowote wa kifedha unaofanyika katika mabenki, wanarejeshwa wateja wao wakisema mifumo ya benki inafanya kazi kwa utaratibu. Mwenyezi Mungu kumradhi aisaidie Liberia. Alafu mwingine anasema hapa watu watatu wametoa pendekezo, nitafute mahali salama pa kuweka fedha zangu zote kwa sababu kwa sasa benki hazina pesa tena. Lakini hiyo au hili sio tatizo la kwanza. Sasa mwaka jana sarafu mpya ya nchi hiyo ya dola milioni 104 ilipotea kutoka bandari za Liberia, pesa ambazo hazijapatikana mpaka leo. Gharama ya maisha imeongezeka na kufikia rekodi kubwa na mfumuko wa bei ya asilimia 28 kulingana na ripoti ya Benki ya Dunia. Tumeuliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora jinsi mataifa ya Afrika yanaweza kufanya sekta ya benki kuwa ya kuaminika zaidi na raia wao. Tusikize.
Cha kwanza ni kuboresha mifumo ya teknolojia ambayo inatumika na benki kutoa huduma mbalimbali za kijamii. Tumeona benki nyingi barani Afrika zikidukuliwa na pesa zake kuibiwa kutokana na kutokuwa na mifumo salama. Lakini pia utoaji wa mikopo, tunaona benki nyingi zikifilisika kwa kutokuwa na mzunguko sahihi na imara wa fedha, hivyo pesa nyingi kupotea katika huduma za mikopo na huduma nyingine ambazo zinafanywa na benki.
Nchi ikiongeza nguvu kwenye kuboresha miundombinu katika sekta ya benki, basi itasaidia benki pia kuboresha huduma zake, na hivyo itaongeza ile imani iliyojengeka ndani ya watu juu ya umuhimu wa sekta hii ya benki.
Awali nimezungumza naye James Shikwati ambaye ni mbobezi wa masuala ya kiuchumi na siasa, na nilianza kwa kumuuliza kiini cha ukosefu wa fedha nchini Liberia ni gani, na tumsikize.
Liberia kwa sasa hivi wana tatizo kubwa ya kuweza kupata hela katika mashine za ATM. Benki pia zina hela kwa sababu serikali inadai kwamba wananchi wameamua kuweka hela kwenye mifuko yao ama kwenye mattresses kwa sababu hawana imani na ile hali ile tunaita fiscal ya serikali, vile serikali inavyoendesha hali ya pesa, na kumekuwa pia na vuguvugu kwamba hela zilipotea miaka karibu miwili iliyopita, karibu bilioni 15. Wananchi wamekuwa wakiuliza serikali hizi hela zilienda wapi? Kwa hivyo kuna ile vuta nikuvute kuhusu mambo ya pesa kule Liberia sasa hivi.
Hatua kama hii inaweza kuokoleka kivipi?
Itabidi serikali ya Liberia kwanza iweze kujenga ile imani kati ya wananchi, wajue kwamba serikali ina uongozi na uongozi unaangalia hali ya pesa ya nchi hiyo. Na pili, ile tunaita Central Bank iweze kuhakikisha kuwa inapatia wananchi ukweli wa mambo kuhusu hela ambazo zingine ni dola za Kimarekani, zingine ni dola za Liberia ambazo hazijulikani mahali zipo. Alafu tatu, serikali ije na mbinu ambayo inaweza ikasafisha zile hela ambazo wanasema zimejaa na hazieleweki ziko wapi. Na kunazo mbinu wanaweza wakitumia za teknolojia ama kuweza kuleta sarafu mpya ambayo wa Liberia wanaweza wakatumia katika Kazi yao ya masoko na kibiashara.
Ni hali inaonekana kutokea tu nchini Liberia. Ili kuzuia mataifa mengine barani Afrika kutopatikana katika hali hii, wafanye nini?
Kwanza tunaanza na vile nimesema ile imani kwa serikali, kwa sababu serikali wakianza kucheza na hela, kwa mfano kucheza na hela ni kusema kwamba kama kuna kura wakati wa siasa, serikali ichapishe hela mingi ili watu fulani watumie waweze kupita kura. Hiyo inatoa imani kwenye hela, inafanya hata ile thamana ya hiyo hela kushuka chini. Utapata sasa kubadilisha thamana ya Liberia ama nchi ile ingine Afrika na dola ya Kimarekani inakuwa ni tatizo. Kwa hivyo lazima kuwe na ile tunaita fiscal discipline ya kuhakikisha kwamba siasa zisiingilie hali ya pesa ama fedha ambazo wananchi wanatumia. Alafu pili ni kujaribu kuhakikisha kwamba unalinganisha yale ambayo unayofanya katika nchi yako na ile tunaita the global market.
Je, unaweza kunywa uso wako na iwapo hilo litawezekana utahisi vipi? Sasa mgahawa mmoja katika pwani ya Kenya mjini Mombasa imechukua fursa ya wenyeji kupenda kuchukua picha maarufu kama selfie na uraibu wa kunywa kahawa kama vivutio ili kuchuma hela. Je, teknolojia hii inafanya kazi vipi? Tazama.
Jina langu Muhammad Nazir Kaki, na mimi ni owner wa MN Cafe hapo Mombasa, Kenya. Nilianza business hiyo labda imeshakuwa sasa miaka, tuseme miaka 5 au 6 hivi. Ile kitu ambacho ni tofauti na MN Cafe kutoka maduka za kahawa zingine ni ambacho sisi tunatumia picha zenu, selfie zenu, hata logo kama mnataka, tunaweza kuprint kwenye juu ya kahawa yenu, cappuccino, latte, hot chocolate. Na ile mimi najua kwamba haipatikani hapo Mombasa, labda Kenya sehemu zingine, lakini hata sijawahi kuona. Na wengine wanakuja kwa ajili hiyo hiyo tu, utaona watakuja, wataagiza kahawa, wakimaliza nusu saa, dakika 20 wanaondoka. Especially hawa watu, the youth of today. Unapeleka picha yako, picha yoyote kwa WhatsApp, unatumia kwa WhatsApp. Sisi ndio tuna peleka hiyo picha kwenye mashini yetu, ndio ina print kwenye kahawa. Process nzima inachukua labda tuseme dakika 7-8 hivi, na ile pia inategemea kuna order ngapi mbele yako, ha? Na printing yenyewe inachukua sekundi 7-8 maximum kwa kikombe moja.
Mwisho mwa Mitikasi hii leo, makala kutoka BBC. Kwa niaba walioweza kufanikisha makala haya, akutakia usiku mwanana. LM.